السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، لا نبغي غيره ربا ولا نبتغي غيره حكما ولا نتخذ من دونه وليا ولا نشرك به ولا معه أحدا شيئا ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وأزكى الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي كانت صلاته ونسكه ومحياه ومماته لله، كان إذا نطق أو صمت فلله، وإذا أحب أو أبغض فلله، وإذا أعطى أو منع فلله، وإذا حارب أو سالم فلله. ورضي الله عن أصحابه الذين آووا ونصروا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله، ورضي الله عمن سار على دربهم ونهجهم إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nantakilu ila zawjatin ukhra min zawjati nabii sallallahu alayhi wasallam. Katika mazungumzo yetu kuwaeleza nisau nabii atahirat, leo tunakwenda kumweleza mke mwingine baada ya kueleza historia ya mama Ramla Ummu Habiba binti Abi Sufyan, na tunayemweleza leo akhiru mraatin tazawajaha rasul sallallahu alayhi wasallam, ndiye mke wa mwisho aliyemwoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu tunayemkusudia kumweleza leo ni nani? Ummu lmuminin Maimunatu bint al-Harith. Tunamweleza sera yake Ummu lmuminin ambaye ni Sayyida Maimuna bint al-Harith. Asayidatu Maimuna bint al-Harith ni dadake Ummu al-Fadl, Ummu al-Abbas, zawjatu al-Abbas bin Abd al-Muttalib, yani ni mke wa Abbas bin Abd al-Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa khalatu Abdullah bin Abbas, na vile vile ni khalati yake Abdullah bin Abbas. Wa khalatu Khalid ibn al-Walid, na ni khalati ya Khalid ibn al-Walid. Mama Maimuna bint al-Harith jina lake alikuwa akiitwa Barra, fasamaha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam Maimuna, Mtume akambadilisha jina lake akamwita Maimuna. Na huyu ni wa pili katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa kiitwa jina hili na akawabadilisha. Tulimweleza Juwairia aliyepita nyuma, kadhalika alikuwa kiitwa Barra. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo, kana ya'muru an nukhatiba al-insana bi ahabbi asma'ihi, an nukhatiba al-insan bi ahabbi al-asma'i ilayhi. Mtume alikuwa akipenda sana tumuite mtu na jina lake zuri analolipenda, tena jina ambalo lina maana nzuri pia, na utaona ni jambo zuri, awe mfano ni mwalimu au ni meneja au mkubwa katika kampuni. Miongoni mwa uhusiano wake mzuri na kufaulu kwake ni pale anapokuwa yukhatibu muwadhifihi biahabi alasmai ilayhim, anawaita wafanyikazi anaoshirikiana nao kwa majina mazuri, majina yao mazuri ambayo wanayapenda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilisha jina akamwita Barra. Hadha min adabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na utaona Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, ma dhakara insanan bikunyatihi illa Aba Lahab. Mwenyezi Mungu alikuwa akimtaja mtu na jina lake. Manabii wote waliitwa na majina yao, ya Isa, ya Yahya, ya Zakaria, ya Adam, ya Musa, isipokuwa tu Bwana mmoja aliyetajwa na Qur'ani ametajwa kwa kunia yake ambaye ni Abu Lahab, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Pengine kwa nini bwana huyu hakutajwa na jina lake, ametajwa na kunia yake? Lianna ismahu Abdul Uzza. Mwenyezi Mungu hakulitaja jina lake kwa sababu jina lake anaitwa Abdul Uzza, na lau Mwenyezi Mungu angetaja jina hili angeliwathibitishia Makuraishi kwamba yuko Mungu anaitwa Uzza. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda kwa kunia ya huyu bwana akasema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Mamake Maimuna bint al-Harith radhiyallahu anha anaitwa Hindu bintu Auf bin Zuhair bin al-Harith. Hili ni jina la mamake Ummu al-Mu'minin Maimuna bint al-Harith. Akramu ajuzin fil ardi asharan. Na muarrikhin wana tarikh wanasema kwamba huyu ni mama katika ardhi hii au katika dunia aliyejaliwa kuwa na watu watukufu wote wakawa ni wakwe zake yeye. Akramu ajuzin fil ardi asharan, alijaliwa yani watu wakubwa kuoa binti zake, akawa na uhusiano na wao. Bintu hadhihi bintu Auf, wanasema ulama tarikh, fahindu bintu Auf hadhihi, huyu mama kama tulivyokutajia nasaba yake ni mamake Zainab binti Khuzaima. Zainab binti Khuzaima kullukum ya'lam annahu min zawjati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mama Zainab binti Khuzaima ni mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulimweleza nyuma. Kulikuwa na Zainab wawili, Zainab binti Jahsh na Zainab binti Khuzaima ambaye aliishi muda mfupi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, miezi 8 hivi. Kwa hivyo mamake Zainab binti Khuzaima ni mama Hindu binti Auf bin Zuhair. Kadhalik huyu mama ni mamake Asma binti Umais al-Khuthamiya. Asma binti Umais mamake ni Hindu binti Auf bin Zuhair, ambaye Asma binti Umais kanat zawjatan li Jaafar ibn Abi Talib, alikuwa ameolewa na Jaafar bin Abi Talib, kakake Ali bin Abi Talib, mkubwa wa Ali. Thumma li Abi Bakr as-Siddiq, alafu Asma binti Umais akatoka kwa Jaafar akaja kuolewa na Abu Bakr as-Siddiq. Thumma li Ali bin Abi Talib, kisha akaja kuolewa na Ali bin Abi Talib. Angalia namna wanavyopangana watu wakubwa, unas kibar fudala. Na mama Hindu binti Auf bin Zuhair vile vile ni mke wa Abbas bin Abdul Muttalib, aliolewa na Abbas bin Abdul Muttalib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake anaitwa Lubabatu, yani binti yake, binti ya mama Hindu bint Auf, alikuwa ameolewa na Abbas bin Abdul Muttalib ambaye ni anaitwa Lubabatu al-Kubra bint al-Harith al-Hilaliya. Lubaba al-Kubra ambaye ndiye Ummu al-Fadl, aliolewa na Abbas bin Abdul Muttalib, mamake ni mama Hindu. Kadhalika vile vile ni mamake Lubabatu Sughra ambaye bintu al-Harith al-Hilaliya, tazawajahu al-Walid bin al-Mughira, aliolewa na Walid ibn al-Mughira, bwana mkubwa, tajiri mkubwa katika Quraish, akiitwa Raihanatu Quraish, na alijulikana hivyo kwa utajiri aliokuwa nao na cheo chake na hadhi katika Quraish. Huyu bana alioa binti ya huyu mama Hindu bint Auf ambaye anaitwa Lubabatu as-Sughra. Alafu huyu Lubabatu Sughra ndiye mamake Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul. Kwa hivyo mama Hindu bint Auf ni nyanyake Khalid ibn al-Walid. Wa kanat tahta Ubay bin Khalaf al-Juhami, na kitambo kabla kuolewa na Walid ibn Mughira aliwahi kuolewa na Ubay bin Khalaf ambaye anayesoma sera anamjua Ubay bin Khalaf, kafiri mbaya sana, Alikuwa adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kuoa binti yake Umama. Na mwingine alikuwa na anaitwa Izza bint al-Harith al-Hilaliya, kanat tahta Ziyad bin Abdullah bin Malik, aliolewa na bwana mmoja anaitwa Ziyad bin Abdullah bin Malik, akamzalia, yani huyu pia alimoa binti ya mama huyu. Kwa hivyo alikuwa na wakwe wengi. Jafar bin Abi Talib aliwahi kuzaa na Asma bint Umais watoto wawili, Abdullahi na Aun, ambao hao ni wajukuu wa mama Hindu bint Auf, mamake Maimuna bint al-Harith. Tazawajaha an-nabiyu alayhi salatu wassalam fi Dhil Qa'da, Mtume alimuoa mfungo pili mwaka wa 7. Lamma i'tamara umrat al-qada, alipokwenda umra ilijulikana kwa umratul qada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa mama Maimuna bint al-Harith, ilikuwa anarudi, yani walipokuwa anarudi kutoka umratul qada, bana biha aqiba audati min al-umra, ndio alijenga unyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama Maimuna njiani akiwa anarudi sehemu baina Makka na Madina. Wa kana alladhi tawalla tazwijaha al-Abbas bin Abdul Muttalib, aliyechukua jukumu la kumuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ami yake Abbas, na Mtume baada yeye mama huyu kumwakilisha Abbas amwozeshe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Jaafar kwenda kumposea Maimuna bint al-Harith, faadhina lil-Abbasi fazawajaha minhu. Kwa hivyo Abbas alipewa idhini na mama Maimuna akamwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama rawat ani nabii, alipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi, na waliopokea kwake maarufu zaidi ibnu ukhtiha Abdullah ibn Abbas, ni mtoto wa dadake ambaye ni Abdullah ibn Abbas. Mwingine alikuwa ibnu ukhtiha al-ukhra, mtoto wa dadake mwingine anaitwa Abdullah bin Shaddad. Wa ibnu ukhtiha, mwingine alikuwa ni mtoto wa dadake vile vile anaitwa Abdurrahman bin Saib. Na mwingine alikuwa Yazid bin Sam, na pia ni mtoto wa dadake. Wa akharun, na wengine wengi waliopokea hadithi kwake, mfano wa bwana mmoja anaitwa Ata bin Yasar. Ata bin Yasar alikuwa ni mtumwa ameachwa huru na mama Maimuna bint al-Harith, alipokea hadithi tofauti tofauti. Na mwingine alipokea hadithi kwa huyu mama alikuwa ni Kuraib Maula bin Abbas, ambaye huyu Kuraib ameachwa huru, ni mtumwa aliachwa huru na Ibn Abbas, yani Abdullah ibn Abbas. Wa kathirun, na wengi waliopokea hadithi kutoka kwa mama Maimuna bint al-Harith. Ma al-khabaru alladhi rawajahu al-mushrikuna fi Makkah wa madha fa'ala an-nabiy hina alima bidhalik? Katika kumweleza maisha yake mama Maimuna bint al-Harith kuna mafungamano na safari yake alokwenda Mtume sallam umra, umratul qada, alipokwenda kule katika Hudaybiyah. Miongoni mwa yale mapatano yaliyokuweko pale, manaa almushrikuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmu'minun min an yuaddu al-umra. Makafiri walimzuia Mtume na masahaba wasifanye umra, na wakakubaliana katika sulhi ya Hudaybiyah warudi alafu waje mwaka unaofuata. Kwa hivyo umra hii ndio ikaitwa umratul qadha, ni kama ilikuwa wanalipiza ule mwaka ambao walizuiliwa. Na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi walitoka Maka wakawacha mji wa Maka hauna watu, na wakaeleza habari ya uongo, asha'u anna almuslimina yuanuna usratan wa juhdan, kwamba Waislamu walipohama Madina kule wamepata tabu, yani maisha yao hayako vizuri na wamekonda pia, afya zao hawako kama vile walivyokuwa Maka. Na siku zote kafir Yatalaqa al-akhbara sayyi'ata birahatin, habari ambazo ni mbovu, habari mbaya kafiri ambayo mu'min huipokea na raha sana. Wayatalaqa al-akhbara at-tayyibata binzi'aj, lakini kama ni mambo mazuri, habari nzuri imemfikia, anaipokea kwa akiwa uso hauna raha, hauna furaha. Watu wa Makka walisimama maeneo ya Dar Nadwa kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakoje mili yao, ile habari walioipata ni ya kweli. Kaifa asabahum aljahd wa anhakathum alusru. Lakini Mtume alijua hii habari, akawaambia masahaba, armilu bilbait liyara almushrikuna quwwatakum, yani mnapokwenda kutufu Alkaaba basi mfanye tawaf mkiwa mnakanyaga na ardhi na uzito. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia maeneo ya Alkaaba, idtabaa biridaihi. Idtibaa katika fiqhi wanaeleza kwamba ni mtu awe ataliacha wazi bega lake la kulia katika kujifunika ile ihramu yake. Mtume alifanya hivyo na akamwambia masahaba, rahima Allahu mra'an arahum alyawma min nafsihi quwwatan, Mwenyezi Mungu anamrehemu ambaye atawaonyesha makafiri hawa leo kwamba ana nguvu na yuko sawa. Thumma akhadha yuharwilu wa ashabuhu ma'ahu, kisha Mtume akaanza kukimbia kama vile mtu anavyojoga, anakimbia kuonyesha nguvu yani alizonazo na yuko sawa, hana tatizo mwili wake kabisa. Fakana dhalika takdhiban liishaatihim, na Mtume alifanya hivyo kukanusha yani uvumi wao, madai yaliyotolewa kwamba Waislamu wanyonge wamekuwa madhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza umra alikaa Makka thalatha layalin baada al-umra. Baada ya umra siku tatu Mtume amebaki Madina, na hapo alikuwa Abbas bin Abu Talib ashamwezesha Maimuna binti al-Harith. Na umri wa mama Maimuna akiolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 26, alikuwa bado na umri mdogo. Faaqada alaiha bimakkata ba'da tahallulihi min umrati, Mtume alifunga ndoa na mama Maimuna bint al-Harith baada ya kumaliza umra yake, ameruhusika akafunga ndoa. Kutabu Siyar wanasema ma baqiya ahadun min almuslimin illa waqad ayqana yawmaidhin anna yawma an-nasr al-akbari kada qariban wa shikan. Masahaba baada ya umra walioifanya pale Maka na kuona kwamba Makuraishi walitoa nafasi hata wakatoka mji wa Maka, kila mmoja alipata imani na yakini kwamba nusra haiko mbali, siku ya kuja nusra kubwa ipo, kwa sababu baada ya umra imefuata fathi Makka, na bishara yenyewe aliileta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril alipoteremka na surat al-Fath, inna fatahna laka fathan mubinan. Sura hii ilikuwa ni bishara ya kwamba watakuja kukomboa na kuuteka mji wa Makka. Waislamu wamefurahi kumaliza umra yao vizuri, na furaha zaidi ni bishara iliyowajilia na surat al-Fath. Basi wakiwa katika raha hiyo na furaha ya bishara hii, wa Maimunatu radhiyallahu anha fi nashwati sururiha wa farahiha bizawajiha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yeye ana lingine la nyongeza furaha zaidi kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Madina, mama Maimuna bint al-Harith istaqbalatha nisa'u an-nabii bitirhab watahani watabrikat. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zimewafikia kwamba Mtume amemuoa Maimuna bint al-Harith, basi wakampokea kwa furaha na kwa heshima zote kama mwenzao, kumpongeza na kumwombea baraka na ufanisi wa ndoa yake. Mama Maimuna bint al-Harith, ni jambo gani ambalo litakumbukwa lililompa sharaf kubwa katika maisha yake? Mama Maimuna Dakhalat baita an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa baqiyat tahdha bilqurbi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathiran. Sasa yuko Madina, amejiunga na wenzake, na yeye ana nyumba yake imeshikana na nyumba za wengine wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masiku yanavyopita anazidi kuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata pale aliposhikika Mtume na ugonjwa, nazala fi baitiha, Mtume alishukia kwake. Yani alianza maradhi akiwa anaumwa, akiwa yuko nyumbani mama Maimuna bint al-Harith. Kisha baadaye masiku yalipopita, Mama Aisha alienda kumuomba mwenzake, kumuomba Mama Maimuna biidhnin min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na alipewa ruhusa aende amuombe, liyantakila ila baitiha liyumarrada haithu ahabba fi baiti Aisha, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam apate nafasi ya kuhama ndani ya nyumba ya Mama Maimuna bint al-Harith, ahamie kwa nyumba ya Mama Aisha, na ndiyo nyumba aliyoipenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa lililompa sharaf mama yetu huyu Maimuna bint al-Harith, utaona kwamba alipokuwa mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almarhalatu alula kanat fi baitiha. Kwanza alikuwa nyumbani mwa Maimuna, fi baiti Maimuna. Marhala ya pili ndio alikwenda kwa Mama Aisha mpaka umri wake ukakamilika, akaondoka kwenda Rafiq al-A'la. Kwa hivyo Mtume aliugua mwisho kwa Mama Aisha mpaka kuondoka ulimwenguni. Wa maqamuhu sharif alana huwa baitu Aisha, na hata kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko Madina ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ndio ilikuwa nyumba ya Mama Aisha. Falamma intaqala sallallahu alaihi wasallam ila rafiq al-a'la, ashat Maimunatu radhiyallahu anha hayataha ba'da an-nabii fi nashri sunnatihi baina sahaba wa tabi'in. Mtume alipoondoka ulimwenguni ameenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mama Maimuna aliishi umri aliojaliwa maisha yake, akawa baada ya Mtume anafundisha watu sunna zake Mtume sallam, na kuwaelekeza yale aliyoyaona kwa Mtume katika maisha yake, masahaba pamoja na tabi'in. Na wako wengi waliopokea hadithi kwake miongoni mwa masahaba na tabi'in, kama vile ambavyo pia walipokea ummahati almu'minin, wale wake zake Mtume sallam walipokea baadhi ya hadithi kutoka kwa Mama Maimuna. Wa kanat min almuammarati fi dunya, na pia na yeye alijaliwa katika wale walioishi umri mrefu duniani, ni mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mata tuwfiyat as-sayyidatu Maimuna radhiallahu anha, alikufa wakati gani? Tarehe inatuambia mwaka wa 51 ndio alikufa Mama Maimuna, walaha 80 sana, na umri wake akiwa na miaka 80. Ata bin Yasar radhiallahu anhu anasema tuwfiyat Maimunatu bint al-Harith radhiallahu anha fi al-makan alladhi bana biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mama Maimuna ajabu, mahali alipokufia ni pale pale Mtume alipojenga nyumba na yeye alipokuwa ametoka Maka anarudi, mahali alijengewa kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alilala hapo na kuweza kuanza yani maisha yake ya ndoa na Mama Maimuna. Basi sababu zilikwenda wasaqat al-aqdar ila an tuwfiyat fi al-makan alladhi bana biha Rasulullah. Alikuja pale pale na pale ndio ilitolewa roho yake na kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Abbas bin Abdul Muttalib ndiye alikuweko wakati huo, na wakaushughulikia mwili wake na kumsalia na kumzika. Dafanuha fi mawdhi'i qubbatiha, walimzika pale pale katika ile sehemu ya kuba aliyojengewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anha wa ardaha wa ja'ala mathwaha alfaradis al'a. Mwenyezi Mungu awe radhi na yeye na Mama Maimuna bint al-Harith, Mwenyezi Mungu amweke katika Jannat al-Firdaus pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio maisha ya Mama Maimuna kwa ufupi, na ndiye mke wa mwisho ambaye tumemweleza katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Narju Allah subhanahu wa ta'ala an yulhimana alkhair wa an yanfa'ana bima 'allamana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان.